Tena MC Kapelenyo pamoja na Zuhura Mwinyi kutoka studio namba 1 za 103.3 CFM hapo Area D jijini Dodoma, na studio namba 2 hapa pia tunaendelea kuyaleta matangazo ya moja kwa moja kutoka kwa wadau wetu katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, ambako maonyesho ya kitaifa na kimataifa, maonyesho ya 32 ya Nane Nane ambayo yanagusa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi yanafanyika hapa tangu tarehe mosi mwezi huu wa 8, yamezinduliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango. Kikubwa zaidi ambacho tutakizungumza hapa na wapi nilipo, nipo katika banda la NMB Bank, karibu yako wenyewe wanasema, lakini mpaka tukawafikia hawa NMB Bank, nikwambie ni kwa sababu sisi pia tumekita kambi hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanafanyika na wadau mbalimbali wakiwemo NMB Bank. Na banda letu sisi 103.3 CFM lipo katika banda la wadhamini, karibu kabisa na geti kuu la kuingilia hapa Nane Nane. Lakini kwa maelezo zaidi, unataka kutangaza taasisi yako ama biashara yako, itafute idara ya masoko kwa namba 0718 67 54 28. Lakini kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Nane Nane Nzuguni, naitwa Felista Richard, lakini upande wa kamera na video yupo Director Chata na upande wa mitambo yupo Man of Africa. Sasa NMB Bank karibu yako wana vitu vingi ambavyo wameviandaa, na kikubwa zaidi ni kile ambacho kinawahusu wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Nao wamekita kambi kama tulivyokita kambi sisi. NMB Bank niko na Nsolo Mlozi ambaye ni mkuu wa idara ya kilimo biashara. Tunakwenda kuzitazama fursa za kilimo biashara nchini Tanzania na NMB Bank. Lakini kabla ya kwenda kuzitazama fursa hizo, Nsolo, kwanza karibu sana.
Asante sana Farida.
Sogea kwenye kisemeo, kuwa na amani kabisa. Karibu sana.
Asante sana Farida.
Tuna Felista.
Farista.
Tunazitazama fursa za kilimo biashara, lakini kabla tujazitazama fursa hizi, tufahamu kwanza kilimo biashara ni nini?
Na okay. Kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Nsolo Mlozi, ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara benki ya NMB. Lakini kabla tujaenda kwenye maswali yako, nadhani tuwahimize Watanzania wote bara na visiwani kushiriki kuona maonesho haya ya mwaka huu, mwaka 2025, iliyoandaliwa mahususi kwa ajili ya wakulima, wafugaji na wavuvi.
Ndio.
Kwa hiyo wizara zetu za kisekta zimeandaa maonesho haya ambayo yatakuwa ya kimataifa, ukiangalia katika kanda mbalimbali, lakini hapa Dodoma na kitaifa pia Zanzibar inafanyika pia na maeneo mengine. Kwa hiyo tuwakaribishe wafike katika maonesho haya. Benki ya NMB tupo katika kanda zote, na hapa Dodoma pia tupo na Zanzibar tupo kupata maelezo kuhusiana na kilimo biashara. Lakini pia Benki ya NMB tumeendelea kuwa wadau wa karibu sana wa serikali katika maonesho ya Nane Nane. Huu ni mwaka wa 7 mfululizo tumeendelea kuwa wadhamini, na mwaka huu tumedhamini shilingi za Kitanzania milioni 100 kwa ajili ya maonesho ya kimataifa ya Nane Nane. Sasa nikirudi kwenye maswali yako, swali la kwanza nimelipenda kwa sababu linataka nielezee kuhusiana na agri biashara.
Ndio, ndio.
Agri biashara ni neno tumelitoa kutoka kwenye neno agriculture kwa maana ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona agri biashara maana yake kilimo biashara. Sasa kilimo ni nini? Kilimo ni kitendo cha kuweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinahusisha matumizi ya ardhi kwa maana ya kilimo cha shambani, ufugaji au uvuvi, kuhakikisha unapata tija, lakini unapata mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya shambani, mazao ya msituni, mazao ya kwenye mashamba ya mifugo, mazao ya kwenye mabwawa na vyanzo vya maji ikiwemo bahari na mengine. Sasa tunavyosema agri biashara, yani kilimo cha biashara, maana yake ni nini? Ni pale unapoweza kulima kwa ajili ya biashara. Tunafahamu miaka mingi ya nyuma kilimo kimekuwa ni kilimo cha kujikimu, yani unalima tu kwa ajili ya kuhakikisha unapata chakula kwa ajili ya familia na jamii inayokuzunguka. Lakini tunapozungumza agri biashara, ni kilimo ambacho unakifanya kibiashara, na si lazima uwe na shamba kubwa.
Kilimo cha biashara kinaweza kuwa katika shamba dogo, shamba la kati na shamba kubwa. Muhimu ni kwamba unazalisha bidhaa kutoka shambani zinazokwenda sokoni na unajiongezea kipato.